Okay, hii ilikuwa ya Sunday, ya Juma, ilikuwa ya Jumaa. Ijumaa tulikuwa tuna mwendelezo huo Mungu ametupatia. Leo tunaangalia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, kwa sababu anahitaji kutumika na nguvu za Mungu ama za Roho Mtakatifu. Kwa tunaangalia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Kuna viashiria ambavyo vinavyoonyesha Mkristo akiwa na nguvu za Mungu ndani yake, kuna mazingira yatakayoweza kumthibitisha kwamba na nguvu za Mungu ziko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira yatakayomthibitisha kwamba ana nguvu za Mungu ziko ndani yake. Kwa hiyo hii hali ya kuwa na nguvu za Mungu ndani ndiyo udhihirisho wa kwamba ana matumaini ya mahali anapoenda. Anatumaini, kuna mambo anayoyataka kwa Mungu aliye hai. Juu ya yale anayoyataka, ndio maana lazima awe na huo udhihirisho. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo, sura ya kwanza mstari wa 9, pointi ya kwanza inasema, tunaona Biblia inatupa habari ya taarifa ya ndugu yetu Yohana. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme wa subira. Tunataka tujue Mkristo wa kweli kile alichonacho haruhusu kupoteza, haruhusu kukiharibu, haruhusu kukiangusha kwa gharama ya aina yoyote ambayo shetani atataka akiharibu ama kizuie, lakini kwa sababu ya Kristo Yesu aliyoko ndani yake, aliyemshuhudia na anaishi na hizo nguvu za ukombozi ndani ya maisha yake, hataruhusu kitu chochote kiweze kumuondoa kwenye nafasi aliyonayo kwa Bwana. Mtume Yohana anasema, niko katika mateso kwa ajili ya ufalme wa Mungu tunaosubiri. Nipo kwenye mateso kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ingekuwa kwamba hana mategemeo na ufalme, asingekubaliana kukaa kwenye mateso, asingekubali kuishi kwenye mazingira magumu. Ametembea na Yesu, ameona Yesu alikomwokoa, ameona Yesu alikogharamia maisha yake yakawa safi. Alafu wako watu ambao hawataki zile habari ambazo ni habari njema, ni habari za uzima, ni habari ziletazo afya na heshima kwenye malango ya maisha yake. Na watu wengine, watu wanasema nyamaza kimya. Anasema siwezi kunyamaza angali niko hai, siwezi kunyamaza angali niko mzima, siwezi kunyamaza angali niko ninapumua. Sitanyamaza kwa gharama ya aina yoyote. Labda nikiwa nimelala ndipo nitakuwa nimenyamaza, lakini angali ninapumua sitanyamaza.